Wana PCCT Beroya, Bwana apewe sifa. Tuko mbele za Mungu mchana wa leo. Najua Mungu hajatutoa nyumbani kutuleta hapa kwa hasara. Analo jambo la kusema. Anachokitaka Mungu ni kufungua mioyo yetu. Maana yeye hawezi kuvunja moyo wako makufuli ya Solex kama umebana milango ya moyo wake, yeye hawezi kufanya chochote. Lakini anasema ukifungua mlango wako nitaingia. Katikati yetu tuna neema kubwa. Hapa katikati yetu ninaye rafiki yangu wa miaka mingi tu, mtumishi wa Mungu, ni mchungaji ambaye kwa muda mrefu tulikuwa tunatamani tutembeleane. Na panga yanaingia mengine, na panga yanaingia mengine. Waswahili wanasema hayawi hayawi, mwisho yanakuwa. Wakati wa Bwana umefikia mpaka 2025. Hata kama ni miaka kama mitatu hivi tunatamani tutembeleane, bado mambo yanakuwa mengi. Ni mchungaji, atajitambulisha vizuri ye mwenyewe. Ni wa kanisa la Baptist kama sikukosea. Baptist maana yake ni wale wanaokubaliana na ubatizo wa maji mengi na Roho Mtakatifu, lakini naamini ametoka kwenye ukoo wa Kiislamu, Muislamu aliyeokoka ambaye anaitwa Nashoni Athuman Shabani. Yuko hapa ndani ya nyumba ya Bwana mchana wa leo. Familia ya Muhammad aliyehamia kwa Yesu yuko ndani ya nyumba ya Bwana mchana wa leo. Na anamhubiri Yesu Kristo aliyesulubiwa akafa kwa ajili yetu. Haleluya, haleluya. Naomba kwa upendo mkubwa na kwa bashasha nisaidie kumleta mtumishi wa Bwana kwenye madhabahu yake, Mchungaji Nashoni Athuman Shabani wa Baptist. Karibu sana baba, karibu sana mtumishi wa Mungu, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Kiafrika tunasema babo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namshukuru Mungu kipekee kuwa mbele yako. Namshukuru mtumishi wa Mungu Bishop Fredrick ambaye tumekuwa na ukaribu naye kwa muda mrefu, na alitamani ni kweli tupate kutembeleana ili aliye na hiki ampe huyu na huyu aliye na hiki ampe huyu. Nilishukuru kanisa baada ya kutangazia kwamba kuna mtu mdogo sana atakuwepo katikati ya wiki hii, na mimi ndiye niliyekuwa uliambiwa kwamba nitafika na niko mbele yako. Mimi ni punda, mimi ni punda, lakini yuko ambaye anakwenda kunitumia, sio mimi. Usinitazame mimi, bali mtazame yule anayemtumia mwanapunda. Haleluya. Tunaweza kukaa relax. Tuna muda mzuri wa kuongea na Bwana na neema kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Nashoni Athuman Shabani, mzaliwa mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu, Muislamu sahihi niliyeweza kuwa chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kafika mahali kibadilike, na neema niliyopata sio neema yako.
Nikisema nianze mengi tutachelewa. Nataka tuende sawa sawa, lakini nitakupa kifupi. Nilimtumikia Muhammad vizuri kwa uaminifu sara 5, na nina elimu hiyo. Nimetimiza vigezo vya kuwa Muislamu sahihi. Ukijua ni Muislamu aliye na vigezo sahihi, ni sawa sawa Mkristo ambaye ana vigezo vya kuitwa Mkristo. Shetani akikuona lala mbele. Amina. Amina. Ukiwa Mkristo sahihi, mchawi akikuona analala mbele, maana jua sio wa kawaida. Sasa mimi nilimtumikia shetani mpaka kwenye ukuta huu, huniufungii mlango wowote. Na serikali ya Tanzania unayoiona, awe polisi awe mwanajeshi awe nani, hawezi kunikamata nikiharibu. Hata siku hii. Kitu ambacho kilisababisha, unajua Mungu ni Mungu ajabu. Kama ulimsoma habari ya Paulo alipojidai na dini yake bila kujua yuko mwenye nguvu juu yake, akiamriwa na makuhani nenda na kwenda, hakujua. Na mimi sikujua. Sasa nimefika kwenye viwango, nataka nitafute gari ya kwangu binafsi ya ulimwengu wa kigiza. Nikawa nimefanikiwa nitakapolipata, lakini hicho kiongo chake na gharama yake, nikikwambia utaogopa. Mahali fulani kwa nahubiri nikawaambia, waliniogopa siku mbili. Nikamwambia msiniogope, nishabadilishwa, si yule. Siku tatu Yesu ananishughulikia, sijamfahamu. Siku ya 4 Jumapili nikamtambua. Nikawa kama mfano wa mbwa anayeitwa na chatu amfuata kamezwe. Nikajikuta natafuta kanisa liliko bila kujua na kwenda wapi. Muislamu sahihi, sala tano sahihi, na vigezo chini ya adui sahihi, lakini nikasarenda. Niishie hapo, nitamaliza uondo. Nimekuja kuhubiri, sikuja kutoa ushuhuda. Ni mchungaji wa mke mmoja na watoto watano. Nalichunga kanisa la Baptisti. Niko hapa naita uwanja wa Kandahari, karibu na makaburini. Tuna vita na walifanya vita wenzangu, lakini siku moja Mungu akawashughulikia. Wakipaangalia wanasema hapo hapafai. Lakini wako watu wachache lakini wenye kuitwa jina walio hai, lakini unasema wamekufa. Wanatafuta chokochoko kumtafuta Yesu wampate kumuondoa. Lakini kasema siku moja nitapiga magoti nimuone Mungu aliyesema atanitetea, hawatonitetea. Lakini mwingine anasema Biblia inasema rudi kwenye magoti, mwambie nisamehe, usiwanyoshe mkono, wacha ufanye na shughuli kama mwenyewe. Haleluya. Mke wangu ni kiongozi wa wanawake kanda ya Pwani, ndiye anaunguruma hapo kanisani na mimi naunguruma hapa leo. Kanisa linawasalimia maana nililiaga. Lakini pia huduma yangu si ya ndani tu, nina huduma ya nje. Amina. Mungu amenipa neema hiyo, namshukuru Mungu. Kwa leo itoshe kwa hayo niliyokuambia mafupi, lakini twende tukatafakari makusudi ya Mungu. Hayo ndiyo Bwana amenipa. Baada ya mtumishi wa Mungu mwambia sasa karibu rasmi. Na mimi nikasema nimekaribia rasmi. Nikamuuliza Mungu, sasa nakwenda kwa Frederick Bishop wangu, nikaseme nini? Halafu ana viwango vya juu, nina viwango vya chini. Haleluya.
Nina elimu ndogo, ana elimu ya juu kuliko mwalimu wa walimu. Unajua kuna kitu kigumu kuenda kumhubiri mwalimu, mwana theolojia aliyebobea, aliyechimbua akachimbua akachimbua. Ni kama siku moja nikaambiwa simama hubiri wazungu wako mahali hapo. Sasa nikajitazama hivi, na mimi hawa jamaa wamesoma, wamepanda ndege, halafu nikijipima naweza kusema kitu wakapiga makofi. Lakini nikamwambia Yesu, wewe mbona unaweza? Unaweza, si mimi siwezi, lakini wanaweza. Haleluya. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili yako. Nakushukuru Bishop na mama na wazee wa kanisa na kanisa lote kwa ujumla. Haleluya. Aliniambia, unajua mchungaji unakuja kama pamekauka. Nikamwambia palipokauka hapo hapo ndipo tunamwagilia mimaji. Bwana Yesu asifiwe. Shika Biblia yako. Shika Biblia yako. Wangapi wana Biblia? Maana warokole mara nyingi Bwana kilichotuumiza siku hizi sasa tunakwenda kwa hii siku moja itazimwa. Utashangaa huna Biblia. Ni sawa sawa unasema mimi mkulima huna jembe. Tunakushangaa. Mkulima gani wewe? Mimi napenda mtu akitumia Biblia pamoja na kusoma sana kwangu na kusoma kwa mtumishi wa Mungu pale, utakuta nahangaika na mikarama naandika andika. Lakini anaandika, anayemhubiri hajasoma. Wakati mwingine anasimama hapa hata Biblia hana, kaazima Biblia, lakini anaandika. Kwa nini hujajifunza? Kwa nini anaendelea kuandika na bado ni mwalimu? Umeshawahi kuipata jibu hapa? Umeshika Biblia yako? Kabla sijafungua mahali pa kusoma, nataka tumsihi Mungu kwa ajili ya maneno haya afanyike utukufu na baraka. Fumba macho kwa kumheshimu Mungu. Ninanena na Mungu na wewe nena na Mungu kwa ajili yangu. Siwezi pasipo kuniombea. Nilikwenda mahali nikahubiri, Roho akashuka, nikashindwa kunena neno. Nililia sana, kanena sana. Nikamwambia msipoomba siwezi. Baba, katika jina la Yesu, ni Mungu si ana upendeleo. Hata mimi nisiyefaa chochote nimesimama mbele za watu hawa wazuri uliowagharimia kwa gharama kubwa. Isaya anasema ukapigwa kwa ajili yao, ukapigwa kwa ajili yangu, ili uponyaji upatikane, ili tufanye ribuko na mali yako. Mtumwa wako nimesimama. Roho Mtakatifu, nishakwambia sina cha kusema, lakini wewe una cha kusema na kanisa lako. Nimesimama tayari, niko tayari kutumiwa. Nitumie sasa. Achilia mafuta kama siku ya Pentekoste uliyanena maneno makubwa, mataifa mengi yalikuwepo, watu wachache na kundi dogo likakuinua na ukadhihirisha kwamba wewe ni Mungu katika Yesu Kristo. Baba, shuka sasa, onekana Mungu wetu, tenda matendo makuu, maana ni asubuhi na siku iliyopata kibali kutoka kwa ajili yetu watoto wako. Haikuwa ni yetu na tukuiandaa sisi, bali uliandaa kwa ajili ya watoto wako. Roho Mtakatifu, niko tayari. Naomba sasa kufungua kinywa hiki, ukaliachilie kaa la moto kwa kinywa changu, likateketeze uovu wa kinywa changu. Lakini Bwana ukafanyike Baba baraka kwa neno lako, likafanyike chumvi na sukari, likakolee katikati ya mioyo ya watoto wako. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ni mwema. Nawe Bwana uliyesema kila nitakalokuomba nikiwa na imani kubwa, hilo nitalipokea, litaendelea litakuwa ni langu. Ninachoamini ya kwamba saa hii unakwenda kunitumia kama chombo chako, nami niko tayari kutumika kama utakavyonitumike. Yule azuiaye namtangazia kushindwa na kunyamaza kimya. Kristo, achilia ulinzi kila pembe na kona ya nyumba hii, ili yule adui anayeweza kunyang'anya maneno yako, kuondoa usikivu, akapate kupeperushwa na kuhamishwa kwa jina la Yesu. Bali Mungu wa utukufu, Tamalaki katende. Haya nimeomba nikikuamini kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tuko kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yetu ya 10. Tutakuwa na mstari mmoja tu ambao una vitu vizuri kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Kumbukumbu la Torati sura ya 10, tuna kifungu kimoja cha mstari wa 12. Nimeshaisavei Biblia hii sana au kuisoma sana wakati natembea kutafuta chakula kwa ajili yako kinachotosheleza kukujenga na kukuinua. Sasa mimi nataka nitembee tu katika vile vipengele, lakini wakati huu ninahitaji mtu mmoja ambaye amejaa Roho Mtakatifu na ana Biblia yake asimame asome hicho kifungu kwa umakini, kwa utulivu, na Roho Mtakatifu atusaidie sote kusikia kile ambacho anakusudia kusema. Hata kama sitohubiri, hata kama sitosema na wewe, lakini utakuwa umepata kitu ambacho Mungu anasema na wewe. Haleluya. Kwa heshima na taadhima, mmoja aliye na Roho asimame asome hicho kifungu.
Biblia inasema, na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako, ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote.
Ukimaliza na kwa akili yako yote, tunakwenda kutafakari mambo makuu manne asubuhi ya leo. Tunatembea juu ya mambo mangapi? Manne. Taratibu taratibu, mwambie Roho akupe neema ya kutembea kwenye hayo mambo manne. Mtumishi wa Mungu anauliza Israeli uliyebarikiwa, uliyebadilishwa taifa teule la Mungu, wewe uliyetoka utumwani, sasa unatembea ukiwa huru, hubanwi banwi tena, unayo matumaini kabisa, unajua nakokwenda iko furaha na amani. Unafikiri Mungu anataka nini kwako? Swali anauliza, unafikiri Mungu anataka nini kwako? La kwanza ambalo anawajulisha, yawezekana walikaa kimya kama ulivyokaa kimya. Na haya maneno tunaweza kurudi kwa Yesu anapomuuliza Petro au lile kundi, mnanijua mimi ni nani? Huko umesikia habari zangu huko nje wanavyonitambua, wanavyoninena. Na ninyi je? Wamekaa kimya kimya, wanatafakari kila mmoja. Hapa sasa tujibu, huyu tuseme ni nani? Wanaangaliana hivi, tuseme ni nani? Swali gumu hili. Tunatembea naye kila siku, tunakula naye, tukisema mwalimu inatosha, tukisema yani kila mmoja anafikiria kivyake kutoa jibu. Sasa wengine akisema mimi na uchuna, kila mmoja kauchuna, lakini akatokea mtu mmoja kimbelembele, si mnafahamu? Si mnafahamu? Akajitosa akasema, potelea mbali, nikikosea nimepatia. Siku zote mwanafunzi kikosea unaelekezwa unafaulu. Haleluya. Akasimama akasema mimi nimekufahamu. Huko wametoa majibu hayo, lakini mimi natoa jibu moja: wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Sasa akawauliza Israeli, Mungu ataka nini kwako? Wewe ndiwe Israeli pandikizi. Wewe ndiwe Israeli pandikizi juu ya imani ya Waisraeli. Hii swali ni lako na kwangu, bila jibu. Bado zamu yako. Sisi wote tumekusanyika hivi, tuko kwenye kusudi lile. Lakini leo Mungu amekuleta uwe kwenye kusudi na mpango wa Mungu. Haleluya. Pige Bwana makofi mazuri. Usibipu. Haya makofi ni ya kupigiwa diwani kule.
Makofi ya kupigiwa mbinguni mpetoka kuyapiga mnapoimba. Haleluya. Hebu pigie Bwana makofi nisikie. Ameona wamekaa kimya, kavunja ukimya, akasema anataka mumche. Anataka mumche. Kazi ya Mungu aliyofanya kwako ya kukutoa utumwani, sasa unatembea ukikabili ule mji mtakatifu, mji uliojaa asali na maziwa. Analotaka kwako la kwanza ni kumcha. Mche Mungu. Tumche Mungu. Tumche Mungu. Kanisa la Yesu, tumche Yesu. Maana huyo ndiye anaitwa tuliyepewa chini ya jua, kwamba hakuna mwingine zaidi ya yeye. Haleluya. Huyo ndiye tumche. Israeli wamche Mungu. Wametoka kuicha miungu yao huko Misri, miungu ya Farao. Wameisha sana, wakavuna matunda yake ya kuangamizwa, kuumizwa, kuteswa. Sasa wamewekwa huru, wanataka kutembea neno moja, nani wapate kutambua amewakomboa. Na nini nataka kwao? Ni kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bado hata Joshua aliongeza kwenye 24 mstari ule wa 13. Hebu soma hapa anasemaje? Sorry, 15 A na B. Joshua sura yetu ya 24 kifungu cha 15 anakazia tena mahali hapo, baada ya kupokea nafasi ya mtumishi baba yake wa kiroho ili alisogeze taifa lake mahali panapotakiwa, anawakumbusha tena. Na mimi nimekuja nikukumbushe tena. Mchungaji ameshasema sana, lakini nakuja tena sehemu ya awamu ya pili nikukumbushe tena. Naomba usome hiyo Joshua.
Biblia inasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni Mungu, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walimtumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Amen.
Amen. Akawaambia Joshua, analiunga anatia nguvu neno la kwanza ambalo Musa anawaambia wana wa Israeli. Mungu anataka nini kwako? La kwanza, umche Mungu wako. Joshua anawauliza wale wale ambao tunaona pale hakuna majibu ya litumika nini, lakini Joshua anatueleza vizuri, sema sasa mchague ni nani mtakayemtumikia, ni miungu ile mliokuwa mnaitumikia ng'ambo ya mto, au ni Mungu huyu aliyewaumba? Akasimama yeye kama yeye na familia yake, anasema mimi na familia yangu nimechagua Mungu wa kumtumikia Mungu ali hai. Haleluya, haleluya. Akasema nimechagua kumtumikia Mungu ali hai. Wakina Danieli wakiwa ng'ambo, wakiwa kwa Nebukadneza, wamepewa nafasi ya vyeo, wakiwa na upako. Mfalme anataka kurudisha ile nguvu ya upako iwe chini. Nataka nikwambie, usije ukasema umeokoka, hayuko adui atakayetafuta akurudishe uabudu vitu ambavyo sivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wako wengi wana majina ya kuokoka, lakini wako wanamche wanaicha miungu mingine, miungu ya fedha, miungu ya mapato, miungu ya kuinuliwa sana, ili jina lipate kuwa chini ya Yesu, lakini wao lipate kuwa juu, wakose mbingu kwa sababu ya mawazo finyu. Bwana Yesu asifiwe. Wakina Daniel wakaambiwa, tumesimamisha Mungu wa taifa. Najua hata sisi Frederick unaweza kukumbuka Tuna Mungu wa taifa. Nani Mungu anamkumbuka Mungu wa taifa la Tanzania? Nani anamkumbuka Mungu wa taifa la Tanzania? Unyoshe mkono. Nani anakumbuka? Aliabudiwa na alitembezwa kila mkoa. Yule ndiye Mungu wa taifa la Tanzania. Yule alitumikiwa, aliabudiwa. Amina. Aliabudiwa. Watu walimwabudu, walimtumikia. Wakina Danieli wanaambiwa sasa tumesimamisha Mungu mwingine mbali huyo mnayemwita ni Mungu, sisi ambaye tumtambui. Ndani ya siku 30 hakuna anayeitwa Mungu yoyote kuabudiwa ila Mungu huyu aliyesimamishwa. Wakina Danieli wakasema umekosea, mahesabu yamekwenda long, sisi ni tofauti, sisi tunaye aliye ndiye Jehova Shama, Jehova Shaddai yupo. Nebukadneza umebugi, hilo sio eneo letu. Tunajua tunayemcha na nguvu, tunajua tunayemcha na uwezo. Wakina mama nilikuta wanasomo asubuhi, nikabarikiwa na Roho. Haleluya! Hebu mjipongeza kina mama kwa mikufi mazito. Wakamwambia tunaye Mungu asionekana kwa macho ya damu na nyama, lakini ana uwezo kuliko hilo sanamu lililochonga. Hatutolisujudia, hatuliabudu, tutamwabudu Mungu aliye hai. Haleluya! Fanya utakavyo, tengeneza mpango wako, utamuona Jehova. Haleluya! Woo! Akawaambia kwa kuwa amekataa moto na wasubiri, akasema moto kitu gani? Sisi hatuna wasiwasi na moto. Mimi nilivyookoka nilikuwa nishajenga kamji kangu mwenyewe, nimejitenga na baba. Sasa huko kwa Yesu ameniita, baba hajui. Sasa kulikuwa na kongamano la mkutano wa Waislamu na Wakristo. Sasa nimepangwa kusimama nisome neno Biblia, chukizo. Wacha wakati wanaitumia, hata kama ni kwa unafiki wanaitumia, lakini wakati ule hakuna Muislamu angelishika Biblia, kitabu cha kafiru, kafiruna. Marufuku kushika kitabu cha watu makafiruna waliopitiliza. Kafiri, kafiri, kafiruna wamepitiliza. Wakashangaa Wakristo wanaitwa dhehebu la Baptist, atasimama Nashon. Na hili nilipewa na Yesu, sikupewa na mwanadamu. Sikupewa na mwanadamu yoyote. Ni Yesu aliniita mwenyewe akanipa jina lako utaitwa hili. Wakati anipokabidhi ya kichungaji nimeitwa. Mimi nilikuwa Juma. Ya. Akaniita, akanionyesha amesimama kule na mimi nisimama huku kwenye mlima. Bado ni mchanga ndio nimeokoka na nifundisha yeye mwenyewe. Maana ndio ameniita. Halafu akaleta ungo. Yuko kule na mimi niko huku. Akaleta ungo. Sasa nashangaa mikono nalifuki nafikia ungo. Kwanza nimeshika ule ungo, akaniuliza jina lako naitwa nani? Nikamwambia naitwa Juma Athman Shabani. Akamwambia kuanzia leo hii jina lako itaitwa Nashon. Nimeshika sawa. Akaniuliza hivyo vyo kwenye ungo ni vitu gani? Huku kuna mahindi, huku kuna maharage. Akaniuliza hivyo vyo kwenye ungo ni vitu gani? Nikasema ni mahindi na maharage. Akasema nimekupa hii ukapande, hizo ni mbegu. Asubuhi nimemkimbilia mchungaji wangu. Mchungaji, Yesu nimemwona amesimama kwenye mlima na mimi nimesimama huku. Akaniuliza jina, nikamwambia, akanibadilisha jina Nashon. Lakini kwenye ungo alionipa una mahindi na maharage, ameniambia nikapande. Maana yake nini sielewi. Akamwambia unaitwa kuwa mchungaji. Nikamwambia kweli eh. Nikamwambia asante. Mimi sijui kinachoendelea. Haleluya. Haleluya.
Wakasema hatutoabudu sanamu wala tuiche sanamu, tunaye Mungu aliye hai, tunaye Mungu aliye hai, tunaye Mungu aliye hai, tunaye Mungu mwenye majibu. Haleluya! Wakawapeleka kwenye moto wakijaribu. Hapo na kuwakwambia uwanja wa Kandahari nimefuatwa mpaka Kawe waniue. Wakakuta ngome imejengwa, watu wamejaa kibao na nje hakuna mtu, lakini wamejaa. Wakirudi nasema bali yule bwana na walinzi. Kapuku nina walinzi kutoka wapi? Mimi nautwanga usingizi nageuka tu. Sishamwambia bwana kwa mizima yangu. Tumekuta watu wamejaa, tumeshindwa, wanalaumiana. Wakanifuata pale kanisani. Tunaabudu, wamezingira. Na Mungu mtihani aliofanya ni mmoja. Siku ya Jumatano tunafanya ibada, ndio Waislamu wanakufa 4 5. Na sio siku tuna ibada. Wakija wanakuta tuko chini ya mkungu tunaabudu, wanatuzingira. Sasa washiriki wanakutetemeka, wanasema hapana, kumbukeni wanapotoka Misri wakiwa katika ukingo wa bahari ya Shamu, wakaanza kupiga kelele, Musa hufai wewe mnyama, kwani tusingelifia huko Bwana? Kwani utatufia hapa jangwani na watoto wetu? Musa naye akasema sasa mimi nimewaleta, si Mungu amenituma, karudi kwa Mungu. Wewe sasa wewe Mungu umefanya nini? Bwana naumiwa watu hawa, angalia wanakuja wale. Sasa mimi nitafanya nini watu wananililia? Akamwambia wewe nyamanza, waambie watu wasonge mbele. Hao walioona hawataona tena, nitawapigania nanyi mtakaa kimya. Haleluya. Wakina Daniel wakabebwa, kisha wanataka wamche Mungu wa Babeli, sanamu iliyochongwa kwa mikono ya wanadamu. Inawezekana hata wewe kuna sanamu unaitumia, unaitumikia. Na hakuna kinachotutesa. Sanamu kubwa inayotufanya tupate kuisha ni fedha. Tuna wimbo kwa kitaifa, maisha magumu, lakini nashangaa maisha magumu, unajenga, unakula, unakunywa, unaimba maisha magumu. Aliokoka imbi maisha magumu, maisha siku zote mepesi ni kwa Bwana. Haleluya. Maisha yote mazuri ni kwa Bwana, si kwa ajili yako. Kazi yako ni kutembea na kiwango cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Atatenda. Akamwambia tupeleke. Yakachukuliwa majamaa yameshiba. Yakasema hutu tududu tunajidai tuna Mungu. Kamata, tumbukiza ndani ya moto. Kumbuka umechochewa. Ule moto wako mwake ni matanuru 7. Maana unafika hapo kwa hapo nakauka hapa. Wanawapeleka wameufunga vizuri. Mungu akaonyesha muujiza. Wateule wa Mungu wanafika, wanapita, wanakuta ni baridi, lakini moto unawaka. Hawa jamaa wanajikaza, maana hukumu inawakaribia, wanajikaza, wamewakamata, wanaungua kina Danieli. Poa. Yuko Mungu anayetenda, yuko Mungu mwenye majibu, yuko Mungu mwenye kudhihirisha utukufu wa jina lake. Haleluya. Tunayetembea kifua mbele, macho mita 200, tunaye Jehova asiyeshindwa. Haleluya. Wakawapeleka wao, ule moto ni kama barafu iliyowaka moto. Kwa hawa wadui ni moto unawaunguza. Ile wanawatupa, akawavuta, akawasukuma Jehova cha wale watumbukia kwenye tanuru. Hawa hapa hapa biashara imeisha. Watu wanaangalia sema, sasa hawa wamelala, walitakuwa kuwaje? Mungu akasema nitaonyesha tu. Nataka nikwambie Mungu atakuonyesha utakapomcha Mungu, ukitembea kwenye kicho, ukitembea kwenye kicho cha Jehova, ukitembea kwenye kicho cha kutoka vilima moyo, utaona mkono wa Mungu, utaona ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wametumbukia wakati wakishangaa hawa. Maajabu, wale wametupwa wazima wazima, hawa kau. Mungu akasema, hilo nilikuwa naonyesha pate gazeti. Sasa nataka msiangalie, inua macho angalia kule. Akaweka wazi. Akakuna kina Sheda, Kimesha, kina Abednego, wote kamba zimefunguliwa, wanapeta. Ila sipati wimbo waliokuwa na wimba. Labda mchungaji kwa sani wa Mnachambua sana. Inawezekana kuna mahali upata kitabu alikuwa anaimba wimbo. Haleluya. Yaani nitafuta wimbo walikuwa na wimba kwenye ule moto. Moto, watu wamekufa lakini watu wanapeta. Nataka nikwambie, nikutie moyo. Si kwa bahati mbaya. Si kwa bahati mbaya. Mama uliyesema tutakuwa pamoja nanyi, usiigize, sema ninamaanisha. Inua mkono mama uliyesema tutakuwa pamoja nanyi. Inua mkono. Inua mkono juu. Ni namna kwa kujidai. Amina. Liko jibu kwa Mungu. Haleluya. Wakasema tunaona kivuli, tunaona vyenyewe au sio vyenyewe. Mungu akasema sasa msihisi mnaona kivuli au mnaona kitu cha ajabu. Akawafunga pat. Akasema wako watu wanne. Akasema he, malimwengu watatu wanakuwa wanne. Halafu nguo zao na nywele zao ziko vile, wanatamba, wanaimba, wanamtukuza Mungu. Sasa ni kumcha Mungu. Sababu ni kumcha Mungu. Mungu anataka nini kwako? Asubuhi ya leo ujumbe ni kwako. Mungu anataka nini kwako? Yawezekana ulikuwa unakuja unabipu. Nataka nikuthibitishia kwamba kumcha Mungu iko faida. Haleluya. Mche Mungu. Mimi namcha Mungu. Mimi namcha Mungu. Nimetembea kwenye mikoa mingi nikiwa mwinjilisti. Mahali fulani nikapelekwa kwenye ngome ya wachawi. Na nishapewa taarifa yao. Nikafika nikapelekwa huko. Tena katoto kadogo kanatesa wachungaji kuliko kawaida. Ukienda ni mchungaji wa kuigiza na kwenda kuhubiri kwa sana kashekeni, utaipata flesh. Nenda ukihubiri ukitafuta kuingia mbinguni, sitafute fedha. Situmiki kwa sababu nataka fedha, natumika kwa sababu na siku moja nikae na Bwana mbinguni. Nyumbani mwa Bwana, nyumbani we, nyumbani mwa Bwana, nyumbani, nyumbani mwa Bwana. Mwa Bwana,
Nyumbani mwa Bwana, nyumbani, nyumbani mwa Bwana, nyumbani, nyumbani mwa Bwana, nyumbani.
nyumbani mwa Bwana, mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, nyumbani we. Haleluya!
Amen.
Nikaambiwa, mchungaji, tunakupeleka kwenye ngome. Nikamwambia ikoje hiyo ngome? Anasema hiyo ngome tumeona watumishi wengi wakija unakuta hajielewi, huku nzi zinatembea, anajiharishia. Nikasema na mimi nitajiharishia. Akasema hatujui umejipangaje. Nikasema nimejipanga kuja kumtumikia Yesu. Akasema basi tutakwenda. Nikamwambia nashukuru kama tutakwenda. Lakini nikamwambia mimi ni tofauti kidogo. Kabla ya nitakwenda kufanya mateka. Mimi ni komando wa Yesu. Nakwenda kuupeleza ule mji. Mnipe watu makomando ndani ya kanisa mnaofahamu, ambao ni makomando kweli kweli, wanajua kutegua mitego ya maadui. Tukaenda tukauzingira mji ule, tukauombea. Kesho nakwenda nikamwambia kamuulize mchungaji yule ndugu, saa ngapi anapanga nifike, yeye mwenyewe apange, asikosee. Nataka sikosee, asikosee. Akaenda kamuuliza, akasema saa 6 kamili afike. Nikamwambia kamuulize tena, amesema kwa kubahatisha, amesema na maanisha, akasema amesema kwa kumaanisha. Akamwambia nashukuru. Nikasema sasa tuna nusu saa ya kubadilisha mfumo wa maneno yake na kazi yake. Dakika 2 ni za kuteka mateka, dakika 1 ni za kuharibu. Tukaondoka mpaka nyumbani kwake, nikamwambia zunguka nyumba nzima, tumeshakamata brada yake yote, tumeshaiharibu, hayaoni chochote kinachoendelea. Maana nimekuja na Yesu, si wa fedha, bali Yesu anayeokoa. Haleluya! Kumcha Bwana. Tukafika, nikamwambia mchungaji, kamwambia sasa nataka kuingia. Akaingia, anasema mchungaji yuko hapa mlangoni getini kwako, nataka kuingia.
Mpe kibali. Bishop ahame kiti cha enzi akaye huku, kiti cha enzi nipewe mimi. Mganga akahama kiti cha enzi kwa sasa kaweka vitu ili nikikaa nipinduke. Nafika mlangoni nikamwambia kwa jina la Yesu na kukamata na kazi zako nishaziharibu kwa jina la Yesu. Nazunguka nikaa kwenye kiti chake nimemshika mkono. Bahati mzuri Mungu aliniambia usishike Biblia. Unayo tayari kwenye moyo, sio ya kusoma. Amenikataza. Nikamshangaa Mungu, hivi nisome Biblia? Yanatoka tu misielewi chochote. Ulishamwona Mungu wa jinsi hiyo? Yaani yanatoka tu. Nikapeleka mkono huu huku kwenye kiti, huu nimemshika. Nikamwambia kama kuna chochote kichowekwa, mwana wa falme na kukalia kaa kimya. Nataka jue ni nani aliyefika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ninakaa kwenye kiti, ananiomba ruhusa, mchungaji samani, ngoja nikajisaidie. Ndio kachoropo kachoropo. Huko karaza wagonjwa kibao. Na mimi sikwenda kushughulikia wagonjwa, ni kwenda kumshughulikia yeye. Shughulikia madhabahu kamili. Alivyokimbia jumla mpaka tunamaliza, nikamwambia mchungaji, sasa haya yote makorokoro, tumbukiza mkono penye kutumbukiza mkono, peleka jina la Yesu, peleka jina la Yesu, peleka jina la Yesu, peleka jina. Tukaondoka. Nikamwambia wagonjwa wote mbarikiwe na Bwana. Si tukaondoka zetu. Yule kijana hakutubu, alishazika, baada ya mwezi mmoja akamzika. Haleluya. Kumcha Bwana. Mche Bwana. Mche Bwana. Kumcha Bwana iko faida. Ukimcha Mungu iko faida. Hakuna hasara. Mithali, kumcha Bwana. Twende kwenye kitabu cha Mithali. Twende kitabu cha Mithali sote. Tutembee kitabu cha Mithali. Mithali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tuanze kuangalia kitabu chetu cha mtumishi wa Mungu, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili 20:1 mpaka 6. Tutasoma Mithali 10:27. Nataka nikuletee faida ya kumcha Mungu. Kama ulimcha Mungu bila kujua faida, nataka kupate faida ziko mbili. Nako faida ziko mbili. Kumcha Mungu, Mithali 10:27 na Wafalme wa pili sura ya 20 mstari wa kwanza na wa pili na mpaka wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hebu tusome pale, si mnasoma pale? Tusome pale. Inasemaje?
Siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
Endelea mbele kidogo.
Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana, umkumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana.
Nenda mpaka mstari wa 6 kabisa. Twende.
Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wakati, neno la Bwana likamjia kusema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya. Siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Tena nitazizidisha siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Amen.
Haleluya. Hebu tumalizie hiyo kitabu cha Mithali 10:27. Ndio sasa nilete pamoja zile faida za kumcha Mungu, ambayo mtumishi wa Mungu anasema Mungu anataka nini kwako ila umche.
Biblia inasema kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kumcha Bwana kunaongeza miaka. Hezekia akapewa ofa ya miaka 15. Kama alikufa leo hii akaongezwa siku, kifo kikafutwa, haitangazwa kufa, utakufa hakika. Akamwambia haiwezekani, akamkumbusha, kumbuka nilivyokwenda mbele zako, kumbuka nilivyokucha. Kile kilio cha kumbuka kikagusa moyo wa Mungu, akamwambia mrudie mtumishi wangu, nimemwahidi kufa, nafuta kifo, narudisha uhai, naongeza miaka. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimemwambia Mungu, umecheza karata, umeniita nikiwa mzee, sijafaidi kukutumikia, nimetumikia dunia kwenye ujana wangu wote. Nikamwambia naomba usitishe siku zangu za kuzaa uzee, sitembee pole pole kama Joshua alisema mwezi usimame, siku zisimame, amalize vita. Na mimi naomba kazi yako isonge mbele, simamisha uzee wangu, niende pole pole, sauti ya kutenda iwe pale pale, umri uwepo, lakini niende kutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Nimemwambia Bwana. Hezekia akaongeza miaka 15, lakini sababu ni kichwa. Sababu ni kichwa. Nimekwenda kuhubiri nyumbani kwangu, nikakuta rika zangu wote wamechoka, wengine meno hayapo. Nikauliza, kwani nini ndugu zangu? Mbona meno huna? Halafu mbona umechoka? Hakuna kwenda wapi? Akasema wacha tu kwa sababu napata pesa. Nikamwambia sasa kama napata pesa, ina maana nikikwambia njoo huku upate pesa wewe kama mimi huwezi, hutaki. Mbona ni rahisi tu, hakuna gharama. Yesu ni biashara kumpa wewe maisha, hata maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mithali inatukumbusha kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu. Ukitaka maisha yawe bora, maisha ya kujivunia, maisha ya kutamba katika Yesu, usiite Yesu bila kuona faida ya Yesu. Faida ya Yesu mojawapo ni hiyo. Siku zinaongezeka, miaka inaongezeka, unasonga mbele, unamtumikia. Nasho ninamtumikia, ninavaa simba wa Yuda nikimtangaza Yesu, lakini sose ni kumcha Bwana, ni kumcha Bwana. Mche Bwana, iko faida. Siku zinaongezeka, miaka itaongezwa. Hezekia ameongeza miaka 15, ni kama wewe na mimi, ni kichwa chake tu kilichosababisha hiyo. Haleluya, mche Bwana. La pili ni kwenda katika njia zake. Wanaambiwa Israeli, mambo anayotaka Mungu kwako ni kumcha, lakini kwenda katika njia zake. La pili ni kutembea katika njia za Mungu, ni kudumu katika mapenzi ya Mungu, ni kumsikiliza yeye, si vinginevyo. Tuna wakati huu mgumu sana, tuna sauti nyingi sana, tunawaitwa manabii.
Si wanabii waliokuwa Agano la Kale, manabii wa kisasa, manabii wa kileo tunawaita mawichi dokta wa kisasa. Maana yake kinachotumika sio kile ambacho Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamejuvika kutembea katika njia za Mungu, wametembea katika njia za wanadamu. Lakini uzuri Yesu ameshatuonya mbele. Wakiwaambia yuko huku msikubali, yuko hapa msitoke. Jambo la pili, wewe mwenzangu uliokoka, uliyepata neema, swali katika swali, jibu la pili ni utembee katika njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tumefuata njia zetu wenyewe, si katika njia za Mungu. Tunaishi kwenye maigizo si sahihi. Wakati mwingine huwa namlilia Mungu, nasema nisaidie, lakini namwambia kwa sababu hukumtuma mtu anishuhudie, nikujue. Ni wewe uliyeshughulika nami nikujue, kazi nayo itakusumbua sana. Ukiruhusu nitembee huko ovyo, sawa, ni wewe. Maanake mimi sijimiliki, namilikiwa na wewe. Ulishanigeuza. Natamani kuelekezwa njia kupita. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni kutembea katika njia zake, mpendwa. Vijana wangu ambao mnasema ujana ni maji ya moto, leo neno hilo limebadilishwa, vijana ni maji ya baridi. Yohana alisema nimeandikia vijana kwa sababu na nguvu ya neno la Mungu. Kinyume cha nguvu ya neno la Mungu wamekuwa na nguvu za yule adui. Nimefanya uchunguzi mara nyingi sana kwa vijana, sio wewe lakini nataka nikukumbusha maneno haya kama kijana. Tembeeni katika njia za Bwana. Sio wewe nakuambia, na hata mimi na wewe tunaukumbushwa kutembea katika njia za Bwana. Ezra 8:21. Hakutaka kosea. Hakutaka kosea. Ezra 8:21 mstari. Hakutaka kosea.
Ezra 8:21.
Ezra 8 mstari wa 21. Hebu tushirikiane kusoma wote pale. Maana mchungaji amewaraisia utawalemaza hao watu hawatatumia Biblia, watazoea screen. Wakija kwa national hiyo haipo, watapata shida. Haleluya. Lakini ubarikiwe kwa sababu hiyo ni utandawazi, ni rais wa ulimwengu huu. Kila kitu kiwe mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Hebu tusome. Huyu mtu ili apate kupenya, apate kufika nako kwenda, liwe ni hitaji na ombi lako.
Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote.
Haleluya. Ezra akasema ninaondoka, lakini nitafikaje? Kumbuka naondoka na kila kitu. Akatambua huko yuko adui, hani wazimazo mema. Akafikiria kumwomba mfalme aliyekuwa anamtumikia kuwa mnyweshaji, amuombe ulinzi. Mungu akamwambia wao ni wanadamu, watapigwa, lakini kwako uko ulinzi ambao haupigwi na huonekani kwa macho. Akasema nikaamuru watu kufunga kwenye mto wa Ahava, tukajinyenyekesha, tukamwomba Mungu wetu apate kutuonyesha njia iliyonyoka kwa ajili yetu, watoto wetu, mali zetu na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anatamani kila ulicho nacho ufike nacho salama. Jinsi gani ya kufika nacho? Ni lazima ujue yuko mtu atakayekuonyesha njia iliyo salama.
Kawaelisha. Jambo la pili, mutembee katika njia zake. Na anayetupa picha namna ya kufaulu kutembea kwenye njia zake ni magoti, ni kujinyima. Mbarikiwa mlipotangaziwa, mtakuwa na mfungo wa kumtafuta Bwana, wa kujimimina kwa Bwana, wa kutafuta mambo mazuri kwa Bwana. Mbarikiwe na Bwana. Haleluya. Tenda, ukilijua hilo litende. Ukikosea utapigwa, utatekwa, utaharibiwa. Haleluya. Tafuta kwake njia nyoka. Ezra anatuonyesha njia ya kuweza kupata njia ya usalama kwa ajili yetu kiroho. Tunatamani wote kufika mbinguni. Tunatamani kufika mbinguni. Israeli walitembea miaka 40. Si kwamba walikuwa wamependa, lakini si kwamba Mungu alikuwa ametenda jambo baya kwa ajili yao. Aliwaokoa kweli kweli. Aliwatoa ng'ambo ya mto, akawavusha ng'ambo ya mto. Hakuna utumwa tena, hakuna miganda tena, hakuna kupiga mawe tena, wako huru. Lakini huko huko tena wanafanya mabovu. Mungu anasema nitaonyesha kazi. Miaka 40 wakitembea jangwani. Cha ajabu, kiatu hakiharibiki, nguo haiharibiki. Wakienda wanakuta mti, huo si mti ulikuwa mdogo kipindi kile, uko tuweke kambi hapa hapa. Wanakwenda miaka 40. Lakini Mungu alikusudia wanyoke katika njia sahihi. Kwa nini? Kule kufikiri mawazo yao na kwenda wanavyofikiri ndivyo, wakakuta wamebuki, watembea katika njia sio, wakatembea jangwani miaka 40. Kizazi cha wazee wale wakafiri mbali wote, wakainuliwa watu wawili, Joshua na Kalebu, wasimame kwa ajili ya hilo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni kutembea katika njia za Mungu. Wapendwa, tumeokoka, tumejitoa kumtumikia Mungu, tunatamani tufike mbinguni kwa Bwana, mbinguni we, mbinguni kwa Bwana, mbinguni, mbinguni kwa Bwana,
Mbinguni kwa Bwana, mbinguni, mbinguni kwa Bwana, mbinguni, mbinguni kwa Bwana, mbinguni,
mbinguni kwa Bwana, mbinguni kwa Yesu. Mbinguni, oh.
mbinguni kwa Bwana, mbinguni.
Tunatamani tufike kwa Bwana. Njia ya kufika ishajieleza. Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka si mnapasoma? Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba bila kupitia kwa njia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Walielekezwa kumshika Yesu, walielekezwa kumtazama Yesu, ijapo alikuwa hajaonekana kwa macho ya damu na nyama, lakini ashajifunua. Bwana Yesu asifiwe. Ezra akasema, nikawaamuru watu kufunga. Tuonyeshe unyenyekevu mbele za Mungu, lakini lengo na kusudi ni moja tu, ni kutafuta kwake njia nyoka. Jina Bwana libarikiwe. Hatuwezi kutembea na Yesu. Yesu hawezi kutembea pamoja nasi pasipo kutembea kwenye kunyenyekea, pasipo kunyima mwili nafasi ya kujidai. Jambo la nne, la tatu. Wow, nilikuwa sijamaliza kifungu kingine. Yohana 16:13. Kwenye hiyo njia nani tunamtegemea atuongoze? Nikamtafuta mtu huyu ambaye Yohana alimtamka kwa kanisa. Na wewe ndiye kanisa, mimi ni kanisa. Ili tupate kufika lazima tuwe na kiongozi. Yohana 16:13. Kwa ufupi tu.
Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hauta.
Amina. Tuishie tu hapo. Sasa atakapokuja huyo Roho wa kweli. Sasa Roho wa kweli alishakuja. Roho wa kweli alishakuja.
Imebaki ni kazi kwako kuhakikisha huyo wa kweli akuongoze, akutie kwenye kweli hii inayosema neno la Mungu ndio kweli. 17 Yohana 17, neno lako ndio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni kweli sahihi, halijapungua chochote. Tunamhitaji Roho Mtakatifu atuongoze kulikubali neno hili elekezi linalotuelekeza. Tunapaswa kutembea kwenye njia za Mungu. La tatu, na kumpenda. Mche, kwenda katika njia zake. La tatu, na kumpenda. Na kumpenda. Usiishie kumcha tu, usiishie kwenda katika njia zake, lakini umpende. Umpende. Najua tumependa vinavyoonekana, vimetukosesha hata spidi. Mtu anakwenda hivi, mara anakwenda mara rudi nyuma, mara anakwenda rudi nyuma. Sababu hivi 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 tunavyoviona. Akaulizwa swali moja mtu mmoja, tunampata kwenye kitabu cha Yohana 21 mstari wa 15. Anaulizwa swali hilo ni lako. Sasa wewe unalojibu na mimi nalojibu. Ya kumpenda. Musa anawaambia mkamtumikie, mwende katika njia zake, lakini la tatu ni kumpenda. Sasa kutana swali hilo, halafu utalijibu mwenyewe. Karibu Yohana 21 mstari wa 15 na 17.
Yohana 21:15 Biblia inasema, basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wana-kondoo wangu.
Mpaka 17 soma.
Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Mstari wa 17.
Malizia huo.
Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe unanitambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha tatu, Israeli wanakumbushwa mnakwenda kumcha Bwana sehemu yenu ya kumaisha, lakini kumtumikia sehemu ya pili, kumpenda sehemu ya tatu. Sasa hii swali linakutana na mimi na wewe, tunaulizwa. Petro aliulizwa wakati huo. Wakati huu Petro hayupo, Biblia inakuhusu wewe, unaisoma wewe kwa macho ya mawili, swali linakutana na wewe. Tafuta namna ya kumjibu Yesu. Usifikie kutengeneza moyo wa huzuni. Kwa nini naulizwa maswali haya mara nyingi? Ni swali la Yesu kwako, unanipenda? Akasema wanipenda kuliko hawa? Unajua mimi nikiwa chuo nikakutana swali hili. Mwalimu akatupa mtihani wanafunzi. Mnaomba munisaidie, kwa nini Yesu anauliza mwanipenda kuliko hawa? Wakina nani? Wacha tutiririke Bwana, mtihani rahisi. Hata wewe kusema mtihani ni rahisi. Wanipenda kuliko hawa, nikikuuliza swali wakina nani? Wanipenda kuliko hawa? Maana na kusudi ana lengo anataka kumueleza. Wapendwa, tumpende Yesu. Tumpende Yesu. Makusudi ya kutuchagua na kutuokoa ni tumche.
Tuende katika njia zake, lakini tumpende. Mpende Yesu. Hata tunakumbuka kuna mwanasheria mmoja akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, kwa roho yako, kwa akili zako na nguvu zako. Petro anaulizwa swali, wanipenda kuliko hawa? Akasema, wajua Bwana nakupenda. Akaambiwa maneno baada ya kukiri. Ukiri wako utakuambiwa kitu na Yesu cha kufanya, na majibu yako pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaki nikutafulie yale Petro aliyoambiwa kwa kipengele, mkampende. Na nakuuliza, wanipenda kuliko hawa? Ndio. Sasa wakina nani wewe unajua wakina gani unawapenda? Kuna watu hapa wamependa ume zao, mume akimwambia Bwana, wokovu ni wako leo, sitaki mmeo nipo, ende kanisani. Kwa sababu unampenda mume, unakubali kukaa chini. Lakini kumbuka uliagana naye ni mkuu kuliko mumeo. Siku biashara itakapokwisha ukinyooka. Nilichojifunza, kumbe tunapendana tukiwa bado tungali hai. Hata bishop huyo unayemwona hapo, mnamfagilia fagilia, mnambusubusu. Siku akimaliza safari, wakimweka kwenye kachumba ka peke yake ni adui yenu. Mimi nimesoma nikatafiti ili neno upendo. Kwa nini nafika mahali inabadilika? Uliyempenda na kuwa ni adui yako kwa sekunde, kuna nini? Wanipenda kuliko hawa? We mama, unampenda Yesu kuliko watoto wako? Wewe mama, unampenda Yesu kuliko mmeo? Wewe baba, unampenda Yesu kuliko mkeo na mali zako? Ni kweli umejiwekea vitega uchumi vikubwa na moyo wako huko huko. Wakati mwingine lazima kusema Mungu atanisamehe, nitatubu leo kanisani siendi, natembelea miradi yangu. Wanipenda kuliko hawa? Wakina Petro walikuwa wamependa misamaki kuvua, wakamwacha Yesu, wakakimbia agizo lake la kubaki hapo mpaka mtakapovikwa uwezo. Wakasema subutu. Kaondoka huyo mtu. Udanganyifu. Lile ndilo lilosema wewe ni Kristo tena ni Bwana na Mwokozi. Likasema biashara sio ya kwangu, mimi narudi baharini kuvua. Likarudi kutafuta mabwende ya baharini, likatafuta nyavu, likarudi baharini. Na mwenye bahari na mwenye samaki akamwambia, subutu Petro, kama hujanijuta njua leo hii. Hayo maji nimeweka mimi, samaki nimeweka mimi, sasa nawafukuza. Kile ukipeleka nyavu nafukuza. Toka, toka, toka mpaka kuche. Halafu nitakapokuja utajua mimi ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanipenda kuliko hawa. Kipengele cha mwisho, mkamtumikie, mkamtumikie, mkamtumikie Bwana kwa moyo wenu wote na kwa roho zenu zote. Tukimcha Mungu, tukienda katika njia zake, tukimpenda, stendi ya mwisho ni kumtumikia Mungu kwa mioyo yetu yote na kwa roho zetu zote. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme mchungaji anaitwa kumtumikia Mungu, na wewe ni mmoja wapo uliyechaguliwa umtumikie Bwana, na si kwa ulegevu, bali kwa nguvu na moyo kukubali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kumtumikia Mungu ni sehemu ya maisha yetu. Tumalize na kitabu chetu, nikirudie kile cha Yoshua 24 mstari wa 15. Tuhitimishe hapo, tuingie kwenye tafakari. Je, haya maneno manne yako kwetu au hayako kwetu? Na kama kwetu tufanyeje?
Yuko Jehova ambaye yuko mahali hapa, anayeweka rehema na kutia nguvu, atafanya kitu kwa ajili yako. Tusome kifungu hicho kwa pamoja, na ni kipengele cha mwisho kinachoonyesha jinsi ambavyo Joshua anaweza kuhitimisha.
Ukiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni Mungu ile ambayo baba zenu walimtumikia ng'ambo ya mito, au kwamba ni miungu ya wale Waamori.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wamekaa kimya kabisa, wamebaki wanaangalia macho. Kipengele cha mwisho ni wewe kumtumikia Mungu. Ni wewe kumtumikia nani? Mungu. Chagua kumtumikia Mungu. Ninajua kweli tuna vitu vingi duniani hapa vimekuwa ni sehemu ya miungu, vimetukosi gharama kumkosa Yesu. Baada ya kusimama kwa zamu yetu mtumikie yeye, tumebaki tukitumikia vitu tulivyo navyo katika maisha haya. Nikutie moyo, nikuombe kama Mkristo uliyekuja unisikilize kwa ujumbe huu. Kipengele hiki kiunge vipengele vitatu katikati ya maisha yako. Mtumikie Mungu. Mtumikie Mungu kwa moyo. Haijalishi utakumbana na vita vingi, vipingamizi vingi, lakini simama na Yesu atakushindia. Haleluya. Simama kwa miguu yako miwili.